Hebana, inakuwaje? Ni Mr. T Tambwe tena kwenye kipindi chako cha The Flash. Nasikia leo nimeamua kukuletea funzo la maisha kwa vijana. Naomba uwe sambamba na mimi kwa kusikiliza stori hii. Kijana maskini na mwenye maisha magumu alimpenda msichana mmoja, na baada ya kutumia muda mwingi kumfikiria msichana huyo, siku moja akaamua kumuita na kumwambia ukweli ya kwamba amempenda na angelihitaji kumuoa. Msichana kwa dharau na jeuri akasema, sikiliza tena unisikilize kwa makini, wewe maskini. Mshahara wako unaopokea kwa mwezi hautoshi kwa matumizi yangu ya siku moja, na sasa utaweza kunitunza mimi? Kwa ufupi, mimi sio levo yako, hivyo basi sahau kabisa kuhusu kunipata mimi. Nenda katafute maskini mwenzio atakayeendana na maisha yako. Mwisho alimwangalia kwa dharau kisha akaenda zake. Hayo yalikuwa majibu ya msichana huyo. Kuanzia siku ile kijana hakubahatika tena kumwona msichana yule, lakini kwa kuwa alimpenda basi hakuweza kumsahau kirahisi rahisi. Siku zilizidi kwenda na miezi ikasonga kabisa. Hapo ni baada ya miaka 10 baadaye, wawili hawa walikuja kukutana katika supermarket moja hivi mjini kwetu Bujumbura. Kijana alipomwona msichana alitabasamu, lakini kabla hajasema chochote, msichana kama kawaida yake kwa dharau akasema, wewe maskini upo hivi na wewe unaingiaga supermarket eh? Akaongeza huku akisema, wala sasa hivi nakuona umependeza, inaonekana bosi wako kakuongeza mshahara. Ila kwa kifupi naomba nikwambie, sasa hivi nimeshaolewa na mume wangu anafanya kazi kwenye kampuni moja hivi ya mtu binafsi, kampuni maarufu sana, na mshahara wa mume wangu ni pesa 1,200,000 kwa mwezi. Akaongeza dharau zidi tena kwa yule kijana na akamwongeza maneno, nafikiri wewe na umaskini wako kuna siku utakuja kufikia kiwango cha mshahara anaopokea mume wangu. Macho ya kijana yule yalitokwa na machozi kwa kuona msichana hajabadilika na anaendelea kuwa na maneno ya kejeli na dharau. Mara hii mume wa yule dada akaingia katika supermarket na yeye ili kumuona yule kijana. Mume wake akasema, oh kiongozi, upo hapa leo, imekuwa bahati umekutana na mke wangu. Kisha akamgeukia mke wake na kusema, mke wangu, huyu ndo bosi wangu, na unajua nini mke wangu, usishangae kumuona bosi wangu anakuja kununua vitu mwenyewe hapa supermarket. Ukweli ni kwamba bosi wangu hana mke. Anasema alishawahi kumpenda msichana mmoja lakini hakufanikiwa kumpata, na amekuwa na ndoto ya kuja kukutana naye, na msichana huyo ndiyo maana mpaka sasa bado hajaoa. Akaendelea kusema, hebu fikiria ni bahati kiasi gani alikuwa nayo msichana huyo kama angekubali kuolewa na bosi wangu, leo hii si angekuwa na maisha mazuri? Muda wote msichana yule alikuwa kimya, hajui hata ajibu nini kwa dharau alizomuonesha kijana tangu mwanzo. Sikiliza nikwambie ujumbe wangu kwako unayefuatilia kipindi chetu cha The Flash. Kwenye maisha mambo huweza kubadilika kama vile upepo unavyoweza kubadili mwelekeo kulingana na masaha. Basi usimdharau na kumbeza mtu yeyote kwa sababu ya hali aliyonayo leo, maana kila mtu ana fungu lake aliyopangiwa na Mungu. Lakini pia kumbuka, hakuna ajuaye kesho. Wakati mwingine mtu unayemdharau leo ndiye huyo huyo ambaye kesho utasimulia mafanikio yake. Hii ilikuwa ni funzo kwa yule msichana ambaye aliweza kumdharau huyo mwanaume. Ilikuwa ni kipindi chetu cha The Flash. Hapo ni mwisho na ujumbe wangu wa siku ya leo. Usikose kusubscribe channel yetu ili kupata mafunzo tosha katika kipindi chetu cha The Flash pamoja na Mr. T.